Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto, mambo ni fire, kiukweli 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 kabisa. Inavyoonekana ni kwamba hiyo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022 pale Hyatt Regency Hotel kutakuwa na kitu kizito sana kutoka kwenye familia ya kwake Diamond Platnumz. Kama ambavyo wengi wameweza kutabiri kwamba inawezekana ikawa ndio ile siku ambayo Diamond Platnumz anaenda kuoa, au sio? Ya, na tumeona Mama Dangote ameweza kusema kwamba ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka, lakini mengi zaidi tutaongea tarehe 11 Aprili mwaka 2022 pale Hyatt Regency Hotel. So anasema ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka, lakini mengi zaidi tutaenda kuzungumza hiyo tarehe 11 Aprili 2022. So cha msingi ni save the date. Tunza kumbukumbu kwenye kichwa chako, tunza kumbukumbu kwenye memory yako kwamba bwana, hiyo tarehe 11 Aprili basi ujiandae kwa tukio zito. Esma Platnumz bwana hajabaki nyuma kuhusiana na hiki kitu ambacho kaka yake anaenda kukifanya. Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz huyu, kiukweli amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda kuwa katika mahali pake. Na tuliweza kuona siku ya jana ambapo aliweza kuchamba mpaka ex wa Diamond Platnumz. Anasema jamani, naomba tutete kidogo, nishafutulia. Jamani jamani, bibi harusi na sio Muhindi. Anasema wifi yetu wewe, ila jamani hayo majani ni too much. Mnataka kufungua bustani ya maua nini? Au shoga yako muuza maua? Ila wifi yetu anakaa ujanja fulani hivi, amekomba madhaifu yote ya maex zake, akajikuta yeye ndo Kajolet. Nimekupenda bure mwaya. Diamond Platnumz, tumechoka kuitwa Mayuda, na wewe hili jina ndo umelileta. Utulie na mtoto wa watu. Kwa sababu kaja kutoka kwao mzuri mzuri, so simtie stress kwa mawazo. Anasema japo kaja mwembamba anenepe sasa, na mimi wifi nipo kumpetipeti. Anasema kwamba ila jamani, basi hivyo vijizawadi vihusike na kwangu pia. Ni ujumbe ambao jana aliweza kuandika Esma Platnumz. Mama Dangote hapa akaja akasema zawadi kama zawadi, alafu akacheka. Sasa Esma bwana naye ameona sky mbali kuweza kusema pia kwamba inshallah tarehe 11 hiyo tuweze kukutana pale, itakuwa ni ndoa ya kwake Diamond Platnumz. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika pale. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika hiyo tarehe tukiwa ni watu au wazima na wenye afya njema. Akaja akasema kwamba hamna kitu kama ndoa, hamna hizo ni kiki tu. Mtaona ise hiyo tarehe tupo hapa. So huyu hapa anajiita Faris anasema kwamba hakuna kitu, Diamond kuoa ni vigumu sana. Na sijui kwa nini watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz kuoa kwake ni ngumu. Sijui ni kwa nini, lakini natumaini wakati wake upo, utafika ataoa, kwa sababu ni mwanaume ana watoto, so inabidi atengeneze familia sasa, ili hata ikifika muda basi aweze kukusanya watoto wake okay, pamoja na nini, akiwa tayari ana familia yake na mke, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hiyo itakuwa ni futari tu, hakuna chochote, kwa nafutulisha. Lakini jamani, kufutulisha tu ndo akutafute kiki ya kuoa kweli? Changanya kidogo hiyo. Yaani kufutulisha kweli atafute kiki. Noa, noa, alafu kumbe unaenda kufutulisha. Sidhani. Kwa sababu kwamba kweli mtaona maneno yangu, hamna ndoa wala nini hapo. Huyu hapa mwingine anajiita Bihija 47 anasema kwamba kila siku ni kiki tu, tumeshawachoka bwana. Anajiita Moses wa Simba Sport Club akaja akasema tunangoja sana hiyo siku inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie. Sele Chevu akaja akasema Bilaura Rashidi Magulu Kumbwani anaenda kuolewa. Rami Mira akaja akasema kwamba Yuda kwenye 1 na 2. Eti Yuda kwenye 1 2. Huyu hapa anasema kwamba anajiita Amina Suleiman akaja akasema mashallah, mashabiki tuna moyo wa subira. Kwamba mashabiki sisi tuna moyo wa subira, hatuna shida. Anajiita Omi Msafi akaja akasema inshallah Mungu atujalie tuweze kufika salama. Yeye akaja akasema anajiita Zena, akaja akasema umbea twaupenda. Haya bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama. Huyu hapa anajiita Jojo Beauty Hairstyle akaja akasema tunasubiri kwa hamu. Akaongeza na kazi yake hapo, anasema kwamba msusi wa kujitegemea, nipo popote pale, nipo popote pale ndani ya Dar es Salaam na kufata kwa gharama nafuu zaidi, karibuni sana. Mikoani pia anakuja. Agiza msusi Dar es Salaam kuja kwa kusuka mkoani hata Mwanza huko. Sasa kwamba inshallah heri mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ya kwamba ikawe heri mdogo wangu na Mwenyezi Mungu akakufanyie wepesi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita Steam Cell Distributor. Akaja akasema kwamba mimi mtanikuta mlangoni na steam cell zangu mkononi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anajiita Prince Modem akaja akasema inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika salama. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba tunaisubiria ndoa kwa hamu kweli kweli. Tunaisubiria ndoa kwa hamu kweli kweli. Unaona. Mwingine akaja akasema hakuna cha ndoa hapo wala nini. Yetu ni macho tu tunangoja. Yawa mwingine akaja akasema du, hatari sana ise. Kwa sababu kwamba drama juu ya drama Amazon mnataka mkashindane na Davido. Kwamba drama juu ya drama Amazon mnataka mkashindane na Davido au Wizkid, kwa staili hiyo hamtaweza. Haya bwana, kwamba drama zao kama nataka kaka yao akashindane na Davido au Wizkid kwa hizi drama hataweza. Kwa sababu kwamba anafutulisha tu siku hiyo hakuna jipya. Kwa sababu kwamba mbona ni mbali hivyo. Kwa sababu kwamba ndoa ni ndoa tu. Hongera sana shangazi yake Tiffah. Kwa sababu kwamba kiki zimeisha. Asa yetu macho tu. Mwingine akaja akasema kwamba anasema hivi, kama si Zuchu Konde Gang na Mia. Nikachambe kutoka huko. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.